Abdalla, naibu katibu wa haki za binadamu na makundi maalum kutoka chama cha ACT Wazalendo. Kwa ujumla ziara yetu ilikuwa ni ziara ya siku 4 takriban, ambapo ziara hiyo ilianzia na mkoa wa kichama Magharibi A na B. Baada ya hapo tukaenda Kaskazini A na B, na siku iliyofuata nyingine tukaenda katika mkoa wa Kusini na mkoa wa Kati kichama, na hatimaye leo tumemalizia katika mkoa wa Mjini kichama, ambapo ziara hii imekagua takriban wagonjwa 46 jumla wote wote. Na katika wagonjwa hao tuliowakagua kuna wagonjwa ambao hali zao wengine zilikuwa ni mbaya zaidi, lakini wengine hali zao zilikuwa zinaimarika. Si tu kukagua wagonjwa, lakini vile vile tulipata kuwafariji wale ambao wamefiwa na familia zao katika maeneo mbalimbali. Na mwishowe Makamo wa Rais alipata fursa ya kuwakagua watu ambao walifanyiwa vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu, wale ambao walipigwa risasi katika uchaguzi uliopita 2010 Oktoba kwa hapa petu Zanzibar. Ziara kama vile ambavyo tumeiona, ziara imeleta manufaa makubwa kwa upande wa Zanzibar. Na kama tunavyojua kwamba watu wetu wamefarajika sana, kwa sababu makamu mwenyekiti wetu, makamu wa rais wetu alipokwenda katika maeneo mbalimbali kuwakagua watu, kuwafariji watu, alipata nafasi vile vile kujua changamoto zinazoathiri watu, matatizo mbalimbali yanayowasibu watu. Alipata fursa ya kuyajua mambo hayo na ameweza kuyachukulia hatua kwa namna ya kipekee, kwa sababu amewaahidi wale watu ambao walikuwa na yale matatizo kuweza kuwaona na wengine kuweza kutumia namna nyingine yote ya kuweza kutatua matatizo yao ambayo walionayo. Kwa hiyo kiufupi, ziara imemalizika katika hali iliyokuwa ni nzuri na imeleta faraja kwa wananchi wa Zanzibar, na vile vile imeleta faraja kwa kiongozi wetu, makamu wetu wa rais, ambaye kwa kufuata urithi ambao aliuacha Maalim Seif Sharif Hamad na ni histori, na kufuata utamaduni na mila pamoja na mienendo ya Maalim Seif Sharif Hamad ambayo alifanya katika uhai wake. Kama ni kiongozi, aliwaomba wananchi, jambo la kwanza wawe ni kitu kimoja, washirikiane, washikamane. Hilo ni jambo muhimu. Lakini jambo la pili, amewaomba wananchi na amewaahidi kwamba ataendelea kuyafuata yale yote aliyoacha Maalim Seif Sharif Hamad, ikiwa pamoja na hili la kuwakagua na kuwatembelea wagonjwa, kujua hali zao, lakini pamoja na kujua changamoto zinazowasibu kupitia katika majumba yao. Hilo pia aliwaahidi na akatoa ahadi kwa wananchi kwamba ataliendeleza na atalifuata. Wananchi ujumbe waliokuwa nao, wameendelea kumuomba kiongozi wetu kuwa nao karibu, na wamemuomba kiongozi wetu kuendelea kuyafuata yale yote ambayo marehemu Maalim Seif Sharif Hamad ameacha, ikiwa pamoja na kuwa karibu na watu, kuweza kuwaona watu kwa shida, kuweza kuwaona watu kwa raha, na kuweza kujua hali za watu zinavyoendelea katika maisha yao ya kila siku. Hicho ndicho ambacho kikubwa sana ni ujumbe wao. Lakini jingine, wananchi ujumbe wao mkubwa wametaka kwamba tudumishe umoja na mshikamano tulionao, tuendeleze pale ambapo amepaacha Maalim Seif Sharif Hamad, na kuona kwamba namna gani tunaweza tukatoka hapa na tukaenda hatua nyingine kubwa zaidi hapa ambapo tulipo sasa hivi. Hilo ndilo ambalo ameliomba. Na mwisho, wananchi wetu kutokana na hali ngumu ya kimaisha na ugumu, kuwa na changamoto ya ukoseshaji wa ajira, hasa tukiangalia katika suala zima la kuangaliwa ajira kwa njia ya ubaguzi, nalo wamemuomba kiongozi wetu aweze kulisimamia ipasavyo na kuona kwamba wananchi wote ni sawa, na kila mtu ambaye amepata elimu ya kutosha ama ana sifa ya kuajiriwa basi ajiriwe bila kujali chama chake cha kisiasa ambacho alichonacho.